بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول. دعا داع العناية فاستجبتم وبادرتم إلى الفور الجزيل. وصلتم فاجتمعتم واتصلتم، فكان الوصل فائدة الوصول. نزلتم في منازلنا فزاد بكم شرفا تضاعف بالنزول. ألا يا مرحبا أهلا وسهلا بكم يا نسل طه والبتول. سألت الله يكرمكم جميعا وكل الوافدين بكل سوء. على ما يرتضي ويحب منكم ويتحفكم بإحسان وطول، ويهديكم صراطا مستقيما، ويظهر فيكم سر الوصول. ويجمعكم على التقوى ويحيي بكم سير الجهابذة الفحول من السلف الذين بهم بلغتم مقاما عز في المجد الأثير. بحرمة سيد السادات خير البرايا سيد البر الأصول، إمام المرسلين وخير عبد كريم كرم فرد جليل، والحمد لله.
إن السماء إذا تكبر عنده أدب وحسن القصد والإتقان. وتوافق المعمول فيه وكان في صدر المقام عتب وهوام، من أهل معرفة وأسمى سيرة، والحاضرون عن اسمها هوام. يشفي القلوب ويبتلي الصابرين، قد حاكته لوعة وظلام، وتهيج أشواق به ولربما جذب المريد فيعتريه ملام. ليس السماء لمحو مطر إنه له ولا يغنى بذاك كلام، بل كنت قولي بالوفاق لسيدي بدوي أحمد لست فيه أوام. بالوفاق والده ابن علي سيدي أنا عنده ولي الفخار غلام، هو قد تلقاه عن الأبش علي كتب بهمته اعتلت أكوام. وهو الذي قد قال ساكن النبي صلى عليه إلهنا العلام، ادعوا لناظم يا محمد بن علي عفوا ومغفرة ببلدة لام. ادعوا لناظم يا محمد بن علي عفوا ومغفرة ببلدة لام. ثم الصلاة على النبي وآله والصحب يتلون الدوام سلام. والحمد لله رب العالمين.
لئن جرى الشرك آوانه وصاب من الغدر نيرانه، لئن جرى الشرك آوانه وصاب من الغدر نيرانه، فإن المهيمن سبحانه سيرسل في الأرض برهانه بنورك يا سيد الأنبياء.
محمد يا سيد الأنبياء، محمد يا سيد الأنبياء، ونورا من الله للناس يا محمد يا سيد الأنبياء، ونورا من الله للناس يا
إليك يا سيد المرسلين. إليك يا سيد المرسلين.
محمد سيد المرسلين. محمد يا سيد المرسلين، بنيت بنورك صفو السلام، وأقمت بين القلوب، بنيت بين القلوب.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikisha kupata Eidul Fitri ya mwaka huu wa Hijiria mwaka 1441, Idi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuipata. Wenzetu wengi hawakufika siku kama ya leo. Inajulikana kwamba Idi ni furaha baada ya watu kufutiwa madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Eidul Fitri baada ya kukamilisha nguzo kubwa ya Uislamu ambayo ni nguzo ya saumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka tufurahie kufutiwa madhambi yetu. Idi nyingine inakuja Eidul Adha baada ya kutekeleza ibada na nguzo kubwa ya haji, nguzo ambayo nayo kazi yake kubwa ni kufuta madhambi ya mtu yote. Kwa hiyo alhamdulillah, Idi hizi ni Idi ambazo zafurahisha kuonekana kwamba watu wote wanaokutana katika Idi kama hii ni watu ambao hawana Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika kundi la watu ambao wamesamehewa madhambi yetu yote.
Allahumma amin.
Watukufu wa Islam, sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imechukuliwa na watu wa tasawuf, viongozi wetu, ulama wetu, wanasema adhikru saa, dhikri inatakiwa ipanuliwe. Hakuna dhikri kwamba usome uradi ule ule uliotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo hakuna. Ulama wetu wamechukua kwamba uradi na dhikri bora utakiwa uwe umeunganishwa wewe na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo ulama wetu wa tasawuf wanataka kila mtu kila wakati, wakati wote awe amefungamanishwa na kuwa na Mwenyezi Mungu wakati wote, kwa njia yoyote ambayo ni ya uradi au dhikri ambayo itakuwa atapewa na shekhe wake. Ndio maana siku kama hizi sisi tunakutana kufanya samaa, moja katika dhikri ambazo ndio njia za kusherehekea Eidul Fitri na Eidul Adha. Watukufu wa Islam, nitakumbusha tu wakati fulani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswalisha, mmoja katika maswahaba akasoma uradi ambao ye Mtume Muhammad hakuwahi kusoma. Mtume Muhammad baada ya kumaliza swala akasema, manil mutakallim fi sala, nani aliyekuwa azungumza ndani ya swala? Nani? Mara ya kwanza hakuna aliyejibu. Mara ya pili akauliza, nani aliyekuwa azungumza ndani ya swala? Kimya. Mara ya tatu mmoja katika sahaba akiitwa Rifaa bin Rafi akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi nilizungumza ndani ya swala. Akamwambia, ulisema maneno gani ndani ya swala? Sasa nilisema rabbana walakal hamd mila as-samawati wa mila ardhi wa mila ma shita min shay'in ba'd. Na uradi mwingi akajaliza akauleta katika hadithi ile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mimi nimeona zaidi ya malaika 30 wanashindana katika kuipeleka hiyo dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba watu watakiwa wajiongeze katika dhikri. Usiseme samai ilikuwako katika wakati wa Mtume siku ya Idi, ilikuwa hakuna. Watu walikuwa wakicheza ndani ya msikiti wa Mtume. Watu wakicheza ndani ya msikiti wa Mtume. Sisi tumefanya dhikri. Dhikri yetu ni nini? Samai. Kwa hiyo watukufu wa Islam, suala la kupanua katika dhikri hili halina mushkili, bora tu upate shekhe wa kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni moja ambalo tunapenda tuzinduane Waislamu. Jambo la pili, katika baada ya mwezi wa Ramadhani, ulama wetu wanasema kunasuniwa sana kuleta istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu baada ya mwezi wa Ramadhani tu ni sunna. Baada ya kutekeleza fardhi ambayo imetufutia madhambi yetu yote, linalofuatia ni kuleta istighfari kwa wingi, kwa sababu wanachuoni wanasema ukileta istighfari baada ya kwamba ushasamehewa madhambi yako, wanasema kahata malkabul, kama vile muhuri wa kukubaliwa ile ibada yako. Wewe huna madhambi, waleta istighfari, wamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, hiyo ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa certificate na shahada ya kwamba wewe umekubaliwa yale matendo yako.
Na ukileta istighfari kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu katika madhambi ambayo umeyafanya, ndio hasa yatakiwa ufanye hivi ili Mwenyezi Mungu akufutie madhambi yako. Na ukileta istighfari kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu katika makosa, mapungufu uliofanya, Mwenyezi Mungu atafanya ile istighfari iwe badali ya yale makosa, ili Mwenyezi Mungu akupandishe daraja katika ile istighfari. Haya Waislamu, ni mambo yametokea sana kueleza kwamba istighfari ni vitu vinatakiwa hata baada ya kusamehewa madhambi yako, iwe ni muda wote unaleta istighfari, unamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo Mtume Muhammad alivyokuwa akielekeza kwamba watu walete istighfari kila wakati. Mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea mwisho wa umri wako wewe ulete istighfari kwa wingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullahi wal fathu, pindi utakapokuja msamaha wa Mwenyezi Mungu na kushinda. Ushafanikiwa wewe kukomboa Maka, ushafanikiwa wewe, waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na pindi utakapoona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi, basi fasabbih bismi rabbika wastaghfir, hapo msabihi Bwana wako pamoja na kumsifu hapo, na umtake msamaha Mwenyezi Mungu. Wewe umefanikiwa. Ukifanikiwa istaghfiru, mtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa wingi, ndiyo mafanikio umepata. Ukitaka soma zile aya zilizo katika Suratul Baqara, uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya wanadamu kwenda haji na kufutiwa madhambi yao yote, Mwenyezi Mungu anamwambia thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha simameni mahali ambapo kuwa watu wanatakiwa wasimame, wastaghfirullaha, alafu mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha kana ghafuran rahima, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, ni mwenye kurehemu. Ushasamehewa madhambi, ushasimama, Mwenyezi Mungu ushafanya matendo ya haji, lakini hapo sasa mtake msamaha Mwenyezi Mungu, ndio mahali pake. Kwa hiyo tumefanya vitu kama hivi kuleta istighfari kwa wingi kwa ajili ya kukaa katika vikao ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavionyesha. Watu wa mbinguni wanaonyeshwa kama vile sisi tunavyoona nyota kule mbinguni, wao wanaonyesha vikao kama hivi kuonyesha, angalia waja wangu, watu wameogopa kutoka nyumbani kwa sababu ya korona, lakini wao wako msikitini funga tatu, hawana hata zile zinaitwaje zile barakoa wala hawana nini, kuonyesha kwamba wao wana imani zao ni nzuri, wako katika istighfari wakati wote.
Barakoa.
Hii ni sifa kubwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ni jambo jingine ambalo Waislamu limewekwa hili ili watu wazinduane. Kipindi kama hiki ni kipindi mashaitani walikuwa wamefungwa kweli, si mambo ya hadithi ya Mtume ya uongo. Mashaitani wamewekwa ndani mwaka mwezi mzima, leo wamefunguliwa kuanzia magharibi ya jana wamefunguliwa. Nenda kapotezeni yoyo. Maona watu walivyotengenea, maona watu walioswali tarawehe raka 20, umeona watu waliohudhuria darasa, umeona watu walioswali swala tano kwa wakati. Sasa msikubali, hakikisheni mpaka magharibi leo wote wamerudi katika sehemu zao za kawaida. Basi wenye maasia yao, kila mtu ahangaika kuhakikisha kwamba leo amemaliza kazi yake, ameingia katika daira hii. Huu ni wakati tumesema leo kwamba leo ni siku ya kujiweka karantini, lockdown ianze leo. Wewe mwenyewe uiweke lockdown, uhakikishe kwamba hutoki kwa ajili ya kufanya maasi mpaka mwakani wakutana Ramadhani, wakati uko safi kabisa. Huu ni wakati lockdown ianze, kila mtu hakikishe amejiweka karantini, asifanye maasi ya aina yoyote. Ndio kufanikiwa kwetu Waislamu. Huu ni wakati mgumu, wakati ambao kila wakati unaona mambo ambayo kuwa ni mabaya ukiyataka, lakini kila wakati utaona mambo mazuri ukiyataka.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba maradhi yenu imekubaliwa. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina min nar waj'alna muttaqina al-akhyar ila istighfar.
Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا.
ربي ربي فإنه دون برسول الله ولولا والمشيرات. الله
Waislamu tunawashukuru sana kwa mahudhurio yenu, lakini tunakumbusha kwamba baada ya magharibi hapa tutanuiza watu kwa ajili ya kufunga zile siku 6 za Shawwal. Kwa hiyo msiondoke ili tupate nia ya kufunga siku 6 za mwezi wa mfungo mosi ili tupambane na karantini. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Ndugu watazamaji, hilo lilikuwa ni baraza la Idi lilokuwa likifanyika katika msikiti wa barabara kwa tatu huko pale Msururu, na hapa ndio tumefikia mwisho wa matangazo yetu live kutoka Facebook. Mlikuwa nami Miraji Juma Wandi katika swala zima la kamera, lakini pia tulikuwa nao wadau kadha wa kadha wakiwemo kina Omar Maka na kadhalika. Tunao wadau kadha, tunao wadau kadha wa kadha. Tunaye Mwalimu Twahiri hapa. Labda Mwalimu Twahiri, unaweza kuambia nini? Tuko live katika Facebook TV. Unawaambia nini ndugu Waislamu, unawaambia nini labda?
Mambo haya nawaambia kwamba Waislamu watakiwa siku zao za Idi ama siku za Idi watakiwa wafanye mambo haya.
Naam.
Siku ya Idi atakiwa mtu afanye mambo ya kheri kama hii samai, alete istighfari. Kwa hiyo atakiwa karantini aifanye siku ya Idi. Sawa? Haya, nitamwelekeza mwenzangu.
Tuko live katika Facebook TV na hapa tuko na Sharif Said Ahmad.
Na mimi
Sharif, tumesikia ukitoa wadhi kuhusu masuala ya karantini dhidi ya Waislamu.
sawa.
Je, lipi la ziada unawaambia Waislamu katika swala hili?
La ziada hakuna zaidi ya kwamba watu washikamane tu na watu wa tasawuf, washikamane na watu ambao kwa hawajasoma. Tasawuf maana yake inapanua katika ibada, kama ilivyokuwa imeelezea mifano mingi.
Ndio.
Wakisoma wataelewa kwamba inatakiwa watu wawe vipi.
Ndio.
Sio kila kitu waseme bid'a, kila kitu hakifai, maana ni ufahamu wao ni mdogo. Lakini wakisoma tukiwafahamisha wataelewa nini tunafanya sisi. Ndio.
Asante sana. Kadhalika nipo na Ndugu yangu Hashim Surur Abu Sawa, unawaambia nini Waislamu katika kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa amani na salama, lakini pia ni hongera kwa wale ambao wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusamehewa madhambi yao. Kwa hiyo hakuna jambo kubwa zaidi ya kufanya ibada na kurudi kwa Mungu. Ramadhani ni chuo, kwa hiyo tuwe tumesoma na tuwe tumefaidika katika mambo yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Okay, shukrani, asante sana.
Eid Mubarak.
Kadhalika tunaye Sharif Maulana. Sharif, tafadhali, nini unawaambia Waislamu katika kusherehekea sikukuu ya Yaumul Eid?
Wajiepushe, wakae mbali na yale mambo waliokuwa wakiyafanya ya maasi, wayaache kabisa, washikamane na ibada kwelikweli.
Okay, shukran. Kadhalika tuko na Sharif Said Surur. Sharif, tuko moja kwa moja katika Facebook TV na sijui nini unawaambia Waislamu katika kusherehekea sherehe ya sikukuu ya Eid el-Fitr?
Kama ilivyosema hapo kwenye waadhi kwa leo ni siku ya lockdown, watu wajilinde kabisa na maasia, unaona, wawe katika taa ya Mungu tu, sababu Ibilisi leo kaachiwa leo, wafanye juu chini, watu warudi kwenye maasia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nawahusia watu wajilinde kabisa na maasia katika lockdown. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam. Shukran, tunashukuru sana. Kadhalika wadau tunao wengi, tunaye Ustadh Rama katika Live TV.
Nipo hapa. Nipo.
Unawaambia nini ndugu zetu Waislamu? Kwa sababu tuko live sasa hivi. Kitu gani unawaambia ndugu zetu Waislamu katika kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr baada ya baraza hili la Eid?
Hakuna mengi ya kusema isipokuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kumaliza Ramadhani na kutuingiza katika Eid al-Fitri,
No.
na alhamdulillah kutuwafikisha kuitimiza siku ya Eid al-Fitri.
Tayeb. Okay.
Hakuna la kusema isipokuwa ni alhamdulillah.
Shukran, shukran, shukran. Habib, tafadhali. Unawaambia kitu gani ndugu zetu Waislamu katika
Live Facebook.
kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr?
Naam.
Assalamu alaykum.
Ongea. Live hiyo, live.
Sio live Facebook.
Naelewa.
Ongea sasa, mbona ongea?
Inshallah.
Haya.
Nikiripoti kutoka viunga hivi vya barabara 13, ulikuwa nami mtangazaji wako Mira Jwandi, na sasa hivi ni adhana ya swala ya magharibi inaadhiniwa. Tusikilize adhana na baada ya adhana inshallah ndio tutakuwa mwisho wa matangazo yetu.